Hello, hello, my good people. Hello, everyone. Hope you are good wherever you are. I'm also good. I'm also fine. Thank you so much, guys, for subscribing to my YouTube channel. If you are new here, kindly and please consider subscribing. Usipite tu hivyo, at least subscribe ndio tusonge pamoja. Wakati wowote nikiposti video unaweza kujua. And guys, tulisema if you see me doing any mistake, you are free to collect me to the comment section, lakini we do it in a polite way, in a loving way. Tusilete vita ama ugomvi wowote na msipigane pale kwa comment pia nyinyi, sababu naona wengine mnafurutana pale kwa comment na staki hivyo. Nataka tukue good people, nice people, guys. Na sasa watu wangu, tumeona that light imeanza kupatikana, mwangaza umeanza kupatikana, and I say like the way Friend said that dhabihu imeanza kufanya kazi. Hawakwenda kwa mlima bure, labda sababu ya vyenye mambo ilikuwa imekwama, walikuwa wanaangalia wanaona walienda tu bure, hiyo pesa ilipotea hivyo, ama hiyo dhabihu labda ilipotea hivyo, sababu tulisikia ilichukuliwa na Bravo. So tumekuwa na maswali mingi sana. I think hata mimi kuna siku nilikuja hapa na nikasema nauliza Mungu, kwani dhabihu ilikuwa ya kazi gani? But now we can see our God answering prayers and penetrating to the heart ya wenye tulikuwa tunaona wakiwa roho ngumu. At least ameweza kufanya roho ya Farao ikakuwa nyororo kidogo, na akaweza kukubali chenye tulikuwa tuna target ama chenye kilikuwa kimepangwa pale na our team, sababu wakati walikuwa wanatafuta huyu msichana walikuwa wanataka msichana akuwe ni trap ya kuingiza OCS kwa mtego, but OCS mara ya kwanza tulisikia venye aliongea vile vibaya vibaya na kujifanya venye yeye hapendi wanawake, na tunajua that huyu ni baba ya wanawake, tunajua huyu ni mwenye anakula hata tudege tudogo tudogo, but alijifanya pale kuwa yeye ako na bibi, so ataki mwanamke. Lakini guys, just like I said, nilisema that najua ataanza tu kusumbua huyu msichana, ni venye saizi akijashika vizuri na ataanza kusumbua huyo msichana, but we thank God that msichana after kusumbuliwa hakuona ni vizuri aende akammeet peke yake, ila aliona wale sababu walikuwa wanataka usaidizi, let me go back to them, niwaambie chenye kinaendelea. If kama nitapata huyu jamaa juu nimempenda, acha nimpate kupitia mikono yao na wao nikuwe nimewasaidia. And so guys, that what happened. Msichana alijileta na after kujileta, saizi tumesikia that OCS roho yake imependa msichana na akampea date. Imependa msichana na akamwambia waweze kumeet, na hilo tu ndio lilikuwa ombi letu kuwa wataweza kumeet ndio aweze kushikwa, sababu wakishapatikana I think ataweza kuonyeshana kwenye Senior Dave wako. So guys, mimi naona Mungu akitengeneza njia ambapo mahali ambapo palikuwa pamekosa njia, tunaona dhabihu sasa imeanza kutetea Senior Dave, imeanza kutetea watu wake, na tunashukuru Mungu pia sababu so far hatujaona our team wakiwa na shida yoyote isipokuwa tu ile kucomplain hatujakula hivyo, hatujawaona wakiatakiwa na magaidi. That means Mungu wetu amewaficha sana. Na Mungu azidi kuwaficha, kuwapigania, kuwafunika na damu ya Yesu Kristo, sababu bila hayo yote magaidi wanaweza inuka njia zozote. Si ati ni vyenye ati wamejificha sana, hapana, ni Mungu ambaye amewaficha. And so guys, we are waiting to see OCS akiweza kukamatwa, OCS akiangukia mikono ya huyu msichana, na huyu msichana na yeye aongeleshwe sana, asikuje akaona yule mwanaume akaona ni mwanaume mzuri akona pesa akaingizwa box, then at long last atakuwa anahatarisha maisha yake, sababu akijulikana that yeye ndiye alitumika, OCS hatakuwa na kitu ya kuongelelea. I think tulisikia akisema yeye huwa anawamaliza na anawazika kwa compound yake. I think compound yake ni makaburi na hatujui. So guys, tuzidi kuomba, tuzidi kuachilia hawa watu kwa mikono ya Mungu, sababu pale tu ndipo ambapo kuna security ambayo hakuna mtu yoyote anaweza ifuja ama Hakuna msaliti yoyote anaweza ingia pale. So watu wangu, mimi nawapenda sana tena zaidi. Tuzidi kusubscribe, tuzidi kuview, tuzidi kucomment. I love you so much watu wangu. Bye, we meet to the next video.